Choo hiki hakitoshi, kinajengwa kingine kule. Alika NMB, muangalie hili eneo ni wapi mtaweka nani yenu, watu wa wakala wakapatikana pale wakafanya miamala. Makampuni mengine utaendea kwa kwamba mtu umeshakuja hapa, hata kama una hela, maana yake miamala utafanyia hapa hapa. Najua wengine hamna mitaji mizuri, nataka mjiunge katika vikundi ili niagize manispaa wawape mikopo wote, asilimia ile 10 wapeni mikopo wao, tuwaendeleze vijana wetu wajasiriamali wanaofanya hivyo. Nyie mnaoandika, andika kibanda ulichokikuta na mtu anapofanya biashara, maana baada ya riziki hii sasa hata majina ya watendaji wa serikali na viongozi wanaanza kuchomeka majina. Sitokubali. Ndio maana nataka zoezi hili liishe leo leo, kuanzia pale paka na nyinyi Pepsi, TBL, Coca, jimwageni mabango yote mnaohisi mnaweza mkaweka hapa mazuri ya kupendezesha. Watendaji wa manispaa haraka sana lazima tulete umeme hapa. Godwin, tafuta meneja wa TANESCO, wanatuingizia wapi umeme, wapi ambapo mnaweza mkajenga kajengo kenu kakuhifadhi vitu vyenu vya staff wawili watatu watakao kuwa wanakaa hapa kwa niaba ya manispaa kufanya shughuli. Kazi hiyo ianze haraka sana. Niwe mkweli tu, mpango huu wa kuboresha na mandhari na watu kukaa hapa ni mpango ambao sio salama sana kwa vibaka. Kwa maana hiyo, mtafute kazi zingine. Eneo hili lote tutakapoboresha, manake biashara zitakuwa nyingi, tutataka watu waje kwa wingi, watu wakae kwa usalama. Kwa hiyo kwa wale ambao nimeona chimbo lenu pale la kukaa wawili watatu wale, na wengine mwengi mko kule, kamanda yupo. Ehe. Kwa hiyo mkae nao mwambie tu kwamba muda umeisha. Hawakulipa kodi, kwa hiyo watafute eneo lingine.